Hii bwana ni Land Cruiser 100 series. Hapa ndo lipo jina la Kilimo Kwanza lilipoanzia au lilipozaliwa. Hii bwana, Toyota walifanya mabadiliko makubwa sana kwenye Land Cruiser 100 series. Cha kwanza waliweka front suspension ambazo ni independent, more comfortable, ikaja na teknolojia kubwa, hata muonekano waliubadilisha vizuri sana. Ukiangalia kuna hii grill hapa ina chrome, alafu kuna beji kubwa sana hapa ya Toyota. Even the ground clearance ni kubwa sana. Lakini kuna siri moja watu hawajui kwenye hizi gari. Hii gari bwana imekuja na mainjini mengi. Kuna 1HZ CCF 4200, kuna 1HD CCF 4200 diesel, kuna V8. Lakini kuna injini moja ambayo ni legendary, hiyo inaitwa 1HD FTE. Ukisikia Costa umeme, hiyo injini iko humu bwana. CCF 4200 turbocharged ikiwa na intercooler, gia 5. We bwana we, moto wake humo ndani sio mchezo. Horsepower 202, torque ni 450 kwenye tani 2. Oya, balaa zito. Nikikufungulia tu bonnet, ngoma inavyounguruma kwanza ni balaa zito. Unaona ilivyotulia. Hii ni 1HD FTE umeme. Balaa ni zito. Hii ni gari ya diesel, lakini ulaji wa mafuta hapa unategemea kilomita 9 mpaka 10 mjini. Alafu mbio zimo za kutosha sana. Ukisema Arusha, Arusha. Balaa zito. Sasa unaona hii tairi. Hii tairi ni kubwa sana. Hii bwana ni nzuri kwa off-roading. Alafu hii nyama ina maana yake hii ni high profile. Inanesa. Kwa hiyo mneso humo ndani sio mchezo, alafu huwezi kupasua tairi. Mara mwisho kuona tairi kubwa hii ni kwenye ile Land Cruiser 200 series ya Mama Samia, Land Cruiser kati. Balaa zito, tairi ni kubwa kuonyesha uhimili wa hii gari. Hii gari unaweza kuingia nao kwenye tope ukatoka. Yaani bwana, nisiongee sana bwana. Hizi ndio gari za kununua jamani. Hizi ndio gari za kununua kama unataka gari ambayo ni comfortable, ngumu, reliable, cheap to maintain. This is the car to buy. Wanaoelewa magari wanaelewa bwana. This is a legendary car from Toyota. Bonge moja SUV. Suspension ya nyuma hii gari bwana ni independent. Kuna suspension kama strut, alafu pembeni kuna coil. Balani zito ni muneso, tunaita muneso. Alafu chini hapo ukiangalia unakutana na spare tire. Spare tire iko chini ili upate space nzuri sana ya kuweka mizigo. Spare tire iko chini hapo imetulia mpya. Hii gari tairi zote ni mpya. Hakuna vitu vya used hapa. Hii gari bwana, tairi zote ukija kununua kwetu unapata tairi mpya. Bonge moja ya gari. Muonekano wa nyuma wa 100 series hautofautiani sana na maybe zile wanaita series 105, kuna series 101, kuna series 100. Zote hizo tunaziita 100 series, majina tofauti. Muonekano wake uko simple, hauna hips kubwa sana kama kwenye Kilimo Kwanza zile 200 series, lakini muonekano ambao ni simple, hata ground clearance na departure angle hapa iko vizuri kabisa. Kwa ni gari yenye muonekano wa unyama sana. Hebu tuingie ndani afu tuone comfort level. Sasa hii gari bwana ni nzuri uendeshwe. Hii gari ni nzuri uendeshwe. Alafu mwambie jirani yako hii gari tunapanda. Umeona, unaweka mkono hapa unapanda. Alafu kizuri, check how comfortable I am. Angalia mimi ni mtu mnene, ni munene sana alafu ni mrefu. Lakini angalia miguu. Angalia miguu hapa chini naingiza fresh. Comfort iliyoko hapa ndani. Acheni kabisa. Alafu kuna siri moja nataka niwape. Comfort level ya 100 series na 200 series haziachana sana. Apart from body na engine kuwa modified zile za diesel kwenda CC 4500 twin turbo. Lakini comfort level ya humu ndani ni nzuri sana. Unajua bwana, Toyota sio watu wanafanya innovation kubwa sana kwenye generation za magari yao. Kwa hiyo ukinunua hii ndinga mzee ni unyama. Sasa tuangalie cockpit ya dereva. Again again unapanda. Kitu kizuri ukiangalia kwanza muonekano wa hii ndani bwana, is steering. Unaona hii tunaita Shimamoku wood. Hii ni wood inayopatikana Japan, very expensive. Hii inatengenezwa kwa stage zaidi ya 60, alafu ni handcraft made. Inatengenezwa na mikono, sio mashine, kuonyesha ule ubora wa hali ya juu. Tunapanda, alafu tunaingia ndani. Sasa ukitaka kujua kwamba hii gari ni executive, angalia this dashboard. Hii dashboard haipasuki. Hii dashboard haipasuki. Alafu kuna hii trim hapa kama plastiki fulani hivi kama wood, ni nzuri sana. Ukiangalia hii gari bwana, imetengenezwa kwa ajili ya kazi. It was an comfortable level, lakini imetengenezwa kwa ajili ya kazi. AC hapa, unaamua ipige chini au juu, una control feni, alafu kuna heated seats. Kumbuka hii ni 100 series ambayo ni top trim. Alafu unaona hichi hapa.
Hii tunaita lock center differential. Watu wanaenda off road wananielewa. Alafu kitu kizuri ni kwamba unaona hii ngoma hii, hiki kidunguli hapa eh. Hichi bwana tunakiita ni four wheel drive system. Hapa kuna high ambao unaitumia kwenye barabara za lami, kuna neutral, alafu kuna low range. Hapa low range bwana, sisi tunaenda Tandahimba kule, unaenda kumsalimia bibi ukwami. Ukiweka hii bwana, gari inanyanyuka, sio mchezo. Lakini ikumbuke inakuja na gia 5. Comfort level iliyoko kwenye hii gari bwana sio mchezo. Alafu kitu kizuri bwana, hii gari ni 2006 lakini ina cruise control. Hii ni 100 series bwana, ina cruise control. Na naweza nikakwambia hata cluster ya speed yake, yaani bwana ina information za kutosha. Ukiangalia hapo mmoja mpaka nachanganyikiwa, ninavyoelewa, tukianza kushoto hapa kuna mafuta, alafu hapa kuna volti za betri, speed, RPM, alafu kuna joto la injini yako, alafu inaonyesha mpaka level ya oil. Balaa ni zito sana kwenye hii gari. Halo, hii bwana iko comfortable. Angalia siti zilivyokuwa kubwa. Yaani nimekaa hapa na unene wangu wote. Halo, it is very very comfortable. Naweza nikasema kama una pesa unahitaji SUV ambayo ni simple design, inaweza kwenda off-roading, iko comfortable, unasafiria nayo, ngumu, cheap to maintain. This is the car to buy. This is the car to buy. Yaani ni gari moja kali sana. Mimi ukiona Dr. Mechanics naisifia gari bwana, unyama wa humu sio mchezo. Hata hii roof yake, yani Toyota wametengeneza gari hapa. Kama umeshakaa kwenye 200 series utaona there is no much difference na hii 100 series, hasa hii ni 1HD FTE tunaita umeme. Pia nikwambie kitu kidogo, hii gari leo tumeichambua kwa kidogo sana. Nikisema nichambue yote bwana, nahitaji siku kama 3 hivi, lakini kiufupi ni kwamba ukitaka gari kama hii utaipata hapa hapa Tron Motors, tutakuagizia na ukiamua wewe kwa malipo ya keshi au kwa awamu. Lakini hata ukiitaka ambayo iko yadi tayari hii, utaamua wewe kwa malipo ya keshi. Hata kama una hela ya kutosha utalipa asilimia 50 tu, alafu ile iliyobaki nyingine utalipa ndani ya miaka 2 kwa makubaliano ambayo tutakuwa tumekaa mezani. Na ukitaka hii huduma kwa gari nyingine yoyote, kuna namba zinapita hapo chini.